Wewe inamaanisha Tumbili ndondi yako sawa. Anasema aliwapiga mablo. Baba mtoto alikuwa wapi by the time Jovial alikuwa na huu ujauzito? Kama hii relationship ya Njugush na Celestine haikuwork, hata hiyo yako sidhani kama itawaka. Bwana, welcome to another episode of the Weekly Updates Show. Kama kawaida, my name is Beka Smasher na tuwa tunakupatia ule umbea ambao umekuwa ukitokea this week manze. So kama huja subscribe to our channel, make sure you subscribe manze, like, share and comment for more videos and more udaku like this. So we're about to start the show. Tunaanzia wapi? Tunaanzia pale kwa Tumbili pale Nairobi. Bwana, kuna huyu streamer mwenye alikuja recently, wengi wanamjua kama prankster, anajulikana kama Vindee. Vindee alikuwa anafanya prankster fulani pale, nitakushanda, leta yote nje. So after IShowSpeed kukuja Kenya, tukaona kwamba Vindee ameswitch to kustream pia, yeye amekuwa ana stream. Bwana, kuna vitu mingi ambavyo vimetokea sana kwa Vindee, tukiona ameinvolve katika fights, tukiona ameenda mpaka na success yake kaingia 100,000 subscribers, kaingia million of views in a day. Ni mtu ambaye amefanya vizuri, lakini juzi kati tunaona kwamba Tumbili walikuja wakakosana na Tumbili, Vindee akiwa katika live stream yake pale, nikimnukuu Tumbili pale kwenye statement, anasema kwamba katika story ya Tumbili ambayo aliweka, alisema, "Earlier today I was attacked by 17 goons led by upcoming IRL streamer Vindee. I managed to handle all of them despite being alone. Four of his goons sustained injuries from a few blows that I managed to throw. Vindee, I already accepted your challenge. Wait for the fight. Acha wasiwasi." Hiyo ni statement ya Tumbili kupitia Insta story yake pale ambayo aliweka. Anasema kwamba alikuwa attacked na goons wangapi? Goons 17 wa Vindee pale. Hey! Wewe inamaanisha Tumbili ndondi yako sawa. Anasema aliwapiga mablo. Story tukipima na mizani, tukipima na mizani, it doesn't make sense. Is it real that Tumbili was attacked ama ni zile mbwembwe za Tumbili ambazo tunajua kama kawaida? Alafu isitoshe hii story ilikuwa posted on Nairobi Gossip. You already know? Ama niseme, acha niachie hapo. Let's watch this video of Vindee akipatana na Tumbili.
People tuanze game. Tuko 191, 200 people in the. Unani huyu? Unani huyu? Ngoja. Ngoja huyu. Ngoja huyu. Huyu. Ngoja. Ngoja. Ngoja wewe. Shika hii, shika hii. Shika hii. Shika hii. Shika huyu nani huyu? Ngoja. Unani huyu? Unani huyu? Unani huyu? Unani huyu? Unani huyu? Unani huyu? Unani?
Kuna story nyingine ambayo inaanza kuteka anga kimpango mpango pale. Tunazungumzia story yake Oga Obinna na Miss P. Hey, the talk of town. Bwana, Miss P amekuwa katika industry ya mziki kwa muda mrefu sana, especially tulimjua akiwa pale Saldido International akifanya ngoma na the one and only Willy Pozze, bwana mkunaji mwenyewe, though alisema hataki hiyo jina bwana mkunaji. Bwana Miss P sahii anaonekana akiwa pamoja na Mr. Oga Obinna mwenyewe, jamaa wa Obinna Show Live. Na kuna rumors ambazo zinasemekana ya kwamba hawa wawili wana date. Is it true? Juzi kati Mtoto wa kike Miss P alionekana pale akimkandakanda Mr. Oga Obinna akimpatia massage pale katika shoulders, Mr. Oga Obinna akiwa lunch pale akikula. Bwana, ni story ambayo imezua gumzo mtandaoni, ni story ambayo imeleta mbwembe kidogo mitandaoni, but the question still remains, wewe kwa maoni yako na ukiangalia hivi, je, ni kweli Miss P ana date na Oga Obinna ama ni rumors tu za mitandaoni? Hebu tuambie hapo chini, ni kweli Miss P ana date na Oga Obinna ama? Kwa sababu tukiangalia pale tuliona kwamba Oga Obinna kuna wakati ambapo walifanya live calls akiwa na anaitwa nani huyu jamaa mwenye Dapaman pamoja na Pamela pale, na ni kama Miss P kidogo she's into Oga Obinna na pia Oga Obinna ako kwa Miss P. Wewe unaonaje? Wewe mpango wako ni vipi? Wewe unaionaje story? Kwa sababu mimi kiupande wangu ni kama Obinna bwana, hii ni story yake Oga Obinna na Miss P. Ni kama sijasema wana date, lakini ni kama wana date bwana. Story ambayo imekuwa gumzo bwana, ni story ya mtoto wa kike, story ya msanii mkubwa, msanii wa kike anajulikana kama Jovial. Bwana, wengi tunamtambua Jovial kwa kolabo zake ambazo amefanya nyingi sana na the one and only Mr. Otile Brown. Kuna kolabo ambayo amefanya na Meja Okonko, kuna kolabo ambayo amefanya na Darasa, na ni kolabo ambazo zimefanya vizuri in the 254, in 255 na pia East Africa kwa jumla. Bwana, Mrs Jovial juzi kati alifunguka, tunavyojua ya kwamba Jovial kwa sasa ako na watoto wawili, kuna mtoto mkubwa na alafu mtoto mwingine mdogo pale ambaye alifungua I think ni mwaka uliopita kama sijakosea pale. Alipishana kidogo na Nadia Mukami, lakini story ambayo iko ni kwamba Jovial anasema yeye akijifungua alipokuwa bado ni mjamzito, anasema ya kwamba aliwahi kufanya kazi kama mama fua ili apate pesa ya kujifungulia na kumnunulia mtoto nguo. Hiyo ni story yake Jovial. Anasema kwamba I think kimtazamo wangu naona ni ile ujauzito wake wa kwanza, kwa sababu I think katika ujauzito wake wa pili tayari alikuwa stable, lakini Jovial anasema kwamba yeye alifanya kazi kama mama fua ili apate pesa za kujifungulia na pia apate pesa za kumnunulia nguo mtoto. My question is, baba mtoto alikuwa wapi? Ama ni ile story ya hit and run? Kwa sababu tunajua Jovial already alikuwa msanii mkubwa, Jovial ni msanii ambaye alikuwa anajulikana. So by the time akileta historia kwamba alifanya kazi kama mafua, yes of course watu huwa wanafunguka story zao most of the time. So question ambayo imekuja kwa akili yangu ama ilikuja kwa akili yangu after kusikia hii story ya Jovial ni baba mtoto alikuwa wapi by the time Jovial alikuwa na huu ujauzito? Personally hata venye tunazungumza, nimefanya research kidogo, lakini sijajua bado baba mtoto halisi wa Jovial, yule mtoto wa kwanza. Kwa sababu tukiongelea wa pili kidogo I think ni Romeo pale. Lakini though wengi walimhusisha sana na Otile Brown, lakini tunavyojua kwamba alimpata mtoto akiwa katika mahusiano na Romeo. Ehe, na recently pia Jovial amekuwa kidogo kwa mziki tumempoteza tu kidogo, though ako na brand new song ambayo amefanya, lakini hiyo ndio story ambayo imeleta gumzo mtandaoni, story yake Jovial. Alifanya kazi kama mama fua. Hey. Anyway, maybe it's true kwa sababu hatujawahi ona baba mtoto wa the first born wa Jovial. Wewe unaizungumziaje hii story ya Jovial? Kimtazamo wako, wewe unaizungumziaje? Is it true ama watu wana try to seek attention kurudi katika industry, tukiconsider kwamba Jovial ako na ngoma mpya sahihi ambayo ameirelease? Je, is it that anaitumia kama strategy ya kupush hii ngoma ama it's a true story? Bwana, bado tukibaki katika mdahalo huu ama story hiyo ambayo imegusa sana watu wengi, tuvuke pale Nairobi, bado tuko pale Nairobi tukizungumzia story ya Nadia Mukami na story yake Arrow Bwoy. Bwana, kuna story ambayo imekuwa ikizua gumzo for a while. Story yake Nadia Mukami na Arrow Bwoy. After Nadia Mukami kuachilia ngoma ya Ex Harudiwi, Arrow Bwoy akaingia studio na Dufla Diligon kuachilia kibao cha kumsifia nani? Side chick. Tuliona kwamba Arrow Bwoy pale alimsifia side chick na kusema kwamba ni nani aliumba side chick jamani, stingo deadly deadly kama za Tai Chi. Bwana, mtoto wa kike pale Nadia hakuchukulia fresh history na alichukulia na uzito kidogo. Nadia Mukami history ya kurelease ngoma na kumwambia Arrow Bwoy ya kwamba aenda withdraw hii ngoma, aenda ifute, kwa sababu tukiangalia alisema kwamba yeye ni kama Arrow Bwoy hamheshimu, hakuna venye yeye anaweza kuwa mama wa watoto wake alafu unaenda kuachilia ngoma ukimsifu side chick pale. Alafu Nadia akaenda akajitetea akasema ya kwamba ngoma yake ya Woza Woza alikuwa anamsifia Arrow Bwoy pale akisema eti mimi nagongewa, alimradi yeye pia ananigonga, ilhali huku Arrow Bwoy anakuja anasifia side chick pale. Bwana, before ngoma ya Ex harudiwi, kuna rumors ambazo zilikuwa zimetokea pale. Tulimwangalia mtoto akitoa pete yake ya uchumba na kusema kwamba yeye na Arrow Bwoy kidogo hiyo ndio story ambayo ilikuwa inajitokeza katika ile formation. Unaizungumziaje historia ya Arrow Bwoy na Nadia Mukami? Kwa sababu from my end sijamzoea Arrow Bwoy na kuwa mtu wa kiki, kwa sababu hata hakuongea sana katika hii, hakuwa part of this conversation a lot, but tuliona kwamba aliuliza mashabiki through Instagram yake pale, akasema kwamba is it right for me to delete the song? Mi naiona tu ni kama ni ngoma ambayo ni ngoma tu kama ngoma ingine, hakuna venye labda alikuwa anatoa hii ngoma labda kumdiss Nadia ama nini. Mi nichukulia ni kama ngoma tu ingine, lakini kimtazamo wa Nadia ni kama ilimhit kimpango, ni kama ilimchoma kimpango bwana. Kila mtu ako ana imagine, especially you being as a man bana. Mwanaume ukienda ukipost mwanadada fulani pale, lazima wewe atakuuliza who is this? Hiyo ndio kitu ambayo ili happen. Hebu tuangalie hii video ya Nadia Mukami.
Listen, guys, if somebody doesn't know your worth, doesn't understand your worth, you tell them, please get away from me. Because they fumbled the best thing that they ever had. Now, when they try to call you and tell you, oh, I miss you, oh, I want you, I have money now, you tell them, ex harudiwi. Yeah, ex harudiwi.
Bwana, tukisonga mbele katika story nyingine bwana, ni story yake Peter Salasya. Bwana Salasya after DNA test ambayo ilifanyika ilionyesha kwamba yeye si biological father wa mtoto wake jamani. Hey! Kupitia ujumbe ambao aliweka anasema, to the mother of my children, regardless of the outcomes of the DNA test, I remain committed to supporting and caring for the children is as my dedication to their well-being unwavering. But what makes a man do DNA test? Wanaume hawajiamini. Hao walijidanganya ukaenda fanya DNA test ukapata mtoto si wako. Men out there are suffering, bro. Mwanaume unapiga DNA unapata 0.00% mtoto si wako. So Peter Salasya, kuna mtoto fulani, mtoto mchanga mdem pale, alifanya DNA test na akapata mtoto sio wake. Unaizungumziaje hii story ya Peter Salasya kufanya DNA test? You as a man, is it good to do a DNA test ama ukiona demu wako ni mjamzito unalea tu bila stress? Ama what are the advantages of doing a DNA test and what are the disadvantages of doing a DNA test? Hiyo ni story yake Peter Salasya. Tukisonga mbele pale, story nyingine ambayo pia imekuwa pale mtandaoni kidogo ambayo imefanya vizuri ni story yake ya Brayo, wengi wanamjua kama Brayo the Biker. Brayo amesema kwamba ile siku bodaboda wote watavaa helmet, hiyo siku ndio Brayo atatoa helmet yake na kila mtu amjue kwamba yeye ni Brayo. Brayo ame gain popularity pale baada ya kuonekana akisaidia watu barabarani, tukiona akisaidia ajali fulani ambazo zilikuwa zikifanyika pale kupitia zile vlog zake ambazo anafanya pale na ile kamera yake katika pikipiki yake pale, na amegain sana umaarufu. Wengi sana ikiwemo mimi wametamani sana kumwona Brayo, sura yake Brayo, lakini hatujawahi pata nafasi. Lakini Brayo amesema kwamba ile siku mabodaboda wote watavaa helmet kwa usalama wao, ndio hiyo siku ambayo atajionyesha sura yake rasmi. Is it possible here in Kenya? Ama out of 100 people, how many bodabodas do you see wakiwa wamevaa helmet? Ukitoka ukienda deal pale, ukichapa kazi pale nje, ni bodaboda wangapi ambao unaona wamevaa helmet? Personally, ni bulanda. Mi ni rare sana, especially side za Kilifi, Mombasa, huku kupata jamaa amevaa bodaboda inakuanga very tricky. So Brayo amesema kwamba yeye watu wote wakivaa helmet for their safety, yeye ndio ile siku ambayo atatoa helmet na watu wamjue. Lakini for now amesema kwamba yeye anabaki na helmet yake, watu hawatamjua pale Brayo. Hiyo nayo ni ngori ingine bulanda sana. Songa mbele pale, story ingine ambayo imekuwa ikifanya vizuri pale. Ya bwana, bus driver and conductor arrested after 13 feet live snake found on Dar es Salaam Nairobi bus at Namanga border. Bwana, kuna nyoka fulani ambaye alipatikana katika basi la kusafirisha watu kutoka Dar es Salaam linaloenda Nairobi pale, lilishikwa pale Namanga border pale. Nyoka wa futi 13 alipatikana pale. Bwana, mnasafirisha nyoka tena? Mnapeleka wapi nyoka? Nyoka mnapeleka wapi? Story zingine wanasema kwamba kupitia comments mbale ambapo nilipita comment, anasema kwamba alikuwa anaenda kwa forex trader fulani, sitamtaja jina, lakini mbona mtu atravel nyoka, asafirishe nyoka 13 feet? Huo ni nyoka mkubwa mrefu, ni kama chatu tu kimpango pale. Anyway, story yetu ya mwisho ambayo inatumalizia story bwana, kuna relationship ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. Relationship ambayo wengi sana walikuwa wanaiona. Unajua kuna wale role models katika relationship. Ukiangalia wengi sana wanatamani kuwa kama Presenter Kai pale na Diana Yegon, lakini hawawezi. Na wengi sana wametamani kuwa kama Lulu Hassan pale na Rashid Abdalla, lakini wanauma nje. Kuna wengi sana wanatamani kuwa kama Njugush na Celestine, lakini bwana, kuna story yake Njugush na Celestine ni story ambayo imezua gumzo mtandaoni na imezungumziwa takriban wiki nzima. Bwana, Celestine na Njugush wali break up bana, na wanasema kwamba hao wali part ways toka mwaka jana, lakini wakacheza tu chini ya maji. Kama hii relationship ya Njugush na Celestine haikuwork, hata hiyo yako sidhani kama itawaka. Bulanda manze, imekuwa weekly update show kama kawaida. Mimi najulikana kama Beka Smasher. Tupatane hapa same place same time manze, kwa the weekly episode for another episode manze, and I'm out for now. Bye bye.